Kwa hivyo kuakifisha ni kuweka alama. Unaweka alama katika maandishi ili maandishi yao yaweze kuleta maana. Kwa hivyo unaweka baadhi ya alama. Na kuna alama ngapi za uakifishaji? Umezihesabu? Ni ngapi? 17. Zihesabu. 17, hesabu tena ni 17. Kwa hivyo alama za uakifishaji ni 17. Na unapaswa kuzijua kwa sababu kwenye mtihani utaambiwa tunga sentensi kuonyesha maana ya kipumuo. Kipumuo. Au utaambiwa tunga, andika matumizi matatu ya mshazari. Unapaswa kuandika. Wakati wote unapaswa kusema mshazari hutumiwa kuonyesha maana ya au, unatunga sentensi. Unataka kula wali au sima, si ndio? Unaandika maana unatungia sentensi. Kwa hivyo tunaanza na nukta. Nukta pia huitwa kikomo au kitone. Wakati mwingi utapata kwenye mtihani hawatakuandikia maana ya nukta, watakuandikia maana ya kikomo. Kwa hivyo kikomo huitwaje kwa Kiingereza? Kwa hivyo ina matumizi 6. Kwanza ni mwishoni mwa sentensi ya taarifa, wanafunzi wamewasili shuleni au wanafunzi wamekula. Pia kufupisha maneno wakati unaandika sa, la na pa kwa maana ya sanduku la, au unaandika b kwa maana ya bibi au bwa kwa maana ya bwana. Lazima uweke kitone. Lakini wakati tutakuwa tunaandika barua, si tutataka uandike sa, la na pa. Utakuwa unaandika sanduku la posta kikamilifu. Kwa sababu wakati mwingi nikiambia wanafunzi watumie kifupisho cha sanduku la posta sa, la na pa, wanasahau kuweka kitone baada ya kila herufi kubwa. Wanasahau sana. Tatu, nukta hutumiwa katika hesabu kuonyesha sehemu ya kitu fulani. Kwa mfano 3.5, 2.0. Pia kutenganisha au kutenga shilingi na senti. Umeshaona senti wewe? Kuna wengine hawajaona hapa senti. Mimi nimeona ukuaji wangu kulikuwa na senti. Kama pale umeandikiwa shilingi 5 na thumni. Siku hizi ni kwa sababu mapeni, senti hazina nini? Hazina umuhimu wote, lakini shilingi ina umuhimu. Hata thumni ina umuhimu. Enda kwenye maduka ya jumla, supermarket, utatii. Wakati wote ukipata shilingi iweke pale. Ukienda kule kwenye duka la jumla wakikwambia shilingi unampa, ataanza kukupa pipi za nini? Pia nukta hutumiwa kuandika tarehe. Hapo ni tarehe ngapi? Kuna watu hapa naona wanafungua fungua badala ya kuangalia kitabu. Tarehe 28 nukta mwezi wa mwaka wa 2018. Leo ni tarehe ngapi? 12 mwezi wa vizuri. Haya, pia 5 inatumika kutenganisha sana dakika. Kwa mfano pale tumeandikiwa saa ngapi pale?
Saa 6 nukta dakika
45 mchana. Sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa
6.26.
6:26. Vizuri sana mchana. Kisha pili, alama ya kuakifisha ya pili ni mkato au kipumuo, au pia huitwa koma. Kwa Kiingereza unahitaji koma. Kwenye mtihani utapata umeambiwa tunga sentensi kuonyesha maana ya kipumuo, matumizi ya kipumuo. Kwanza nataka ukisoma ile mifano nimekupa pale au matumizi yote hapo 11. Ukisoma lazima kuna matumizi ambayo utakumbuka, yale yanatumika kawaida. Kwa mfano kama kipumuo cha muda, si ndio? Kupumua katikati ya sentensi ndefu. Wanafunzi, koma, walimu na wazazi ni washikadau shuleni.
Pia baada ya vihisishi. Vihisishi tunasema ni maneno ambayo yanaonyesha nini? Hisia. Mfano wa maneno ambayo yanaonyesha hisia ni la haula, si ndio? Lo. Unaweka alama ya unaweka kipumuo ndio unamkamilisha sentensi. Umepewa le naam, ameleta machache sana. Pia baada ya maneno kama vile ndio au nini? La. Unasema ndio, koma, nimewasili, nimechelewa. Pale umepewa la, sikusoma makala haya. Pia baada ya nomino ambayo inazungumziwa moja kwa moja, yaani inayozungumziwa moja kwa moja inasemekana kuwa ni nomino ambayo inaelezewa hapo, au ndio sasa sentensi hiyo inafafanua. Umepewa pale mora, ukawekewa kipumuo, unafaa kuendelea na masomo yako, si ndio? Tano, kufungia maneno ambayo ni ufafanuzi wa neno lililotangulia. Bwana Mutai, koma, kocha wa timu ya soka, koma, amepandishwa cheo. Si unaona inafafanua yote? Unaambiwa nini? Unaambiwa hapo Branton, koma, mwanafunzi wa kidato cha kwanza kaskazini, koma, amefika wapi? Shuleni. Si umeona imefafanua kuhusu Branton? Vizuri. Haya, pia hutumika baada ya ufafanuzi mrefu wa ufunguzi, baada ya kishazi tegemezi. Mahali kumeandikwa baada ya kishazi tegemezi, usisome hizo. Hatuja kishazi hata nitakufunza kidato cha tatu. Si ni sawa? Kwa hivyo nataka ujue kipumuo kifupi. Na pia kuandika tarehe unaweza kutumia koma. Kwa hivyo pale Februari tarehe ngapi? Mwaka wa 2018. Vizuri. Pia hutumiwa katika usemi halisi ili kutenga maneno yaliyonukuliwa. Paulo alisema, si unaona koma? Nashukuru sana kwa msaada wako. Usemi halisi ni maneno ambayo yamesemwa na mtu. Ulisoma katika shule ya msingi? Eh? Na maneno ambayo yamesemwa na mtu hata yakianza katikati ya sentensi yanaanza kwa herufi, usisahau hivyo. Pia huandikwa katika barua baada ya mtajo au salamu. Wakati ndugu mwalimu unaweka koma. Pia katika uandishi wa anwani, shule ya kitaifa ya Songa Mbele unaweka koma. Sanduku la posta 15 unaweka koma. Wapi? Bujumbura. Utasema tu inaandikwa katika anwani ya nini? Ya barua. Si ni sawa? Kutenganisha nambari zenye tarakimu 4. Si hivyo useme tarakimu 4. Kutenganisha nini? Nambari. Si ni sawa? Zenye tarakimu 4. Hata si tarakimu 4 ni sawa. Tuseme tu tarakimu 4 kwanza. Si unaona hapo? Kwa hivyo inasema 5, unaweka kipumuo 5 5 5. Lakini utasema pia kutenganisha nini? Pesa. Si ni pesa? Ukisema 1000, si unaweka koma baada ya moja. Elfu milioni unaweka koma ngapi milioni?
Tatu. Yani
2. Baada ya moja na baada ya ni baada ya moja ama ni baada ya moja na sufuri tatu.
tatu. Tatu.
Wakati unatenganisha pesa, si ndio? Haijaandikwa hapo. Ukitenga pesa, kwanza kuna 1000, si unaweka baada ya moja. Haya, kisha baada ya 10,000 unaweka baada ya 10, si ndio hivyo? Baada ya 100,000 unaweka baada ya 100, si ni hivyo? Baada ya milioni unaweka vipi? Unaweka kwanza baada ya moja, baada ya sufuri tatu, si ndio? Hapa elfu hii ni 100,000, si 100,000 ni 100,000. Kwa hivyo unaweka baada ya 100 koma, alafu unaweka sufuri zako ngapi? Tatu. 10,000 unaweka baada ya 10 na kisha unaweka sufuri ngapi? Tatu. 1,000 unaweka baada ya moja na unaweka sufuri ngapi?
Kwa hivyo milioni ni baada ya moja, kisha unaandika sufuri tatu, unaweka kipumuo cha pili, alafu unaweka zingine ngapi? Tatu. Si ni milioni?